Now, it was a family fun day at the Kisii Women's Prison, which also served as a soul-searching forum for the inmates. And as our reporter Fred Muturi found out, many of the women there are serving jail terms for practicing female genital mutilation. Take a look.
It was song and dance for these women as they freely mingled with their families.
Nimeona vitu mingi iko fiti hapa, nimeona tuko na furaha, ni kama kanisa.
A bigger number of those who are behind bars here are women jailed for practicing circumcision and peddling illicit brew.
Najua mila na desturi, najua hii mila yetu iko mila ngine ni ngumu kuwachwa, iko mila ngine ni ngumu kuwachwa, sababu hiyo mila ni ya wenyewe, ya jamii.
Janet Chepkoril is serving a 3-year sentence for practicing circumcision, but she regrets her actions.
Vile tumekaa hapa sasa, tumeteseka, watoto ni wadogo, hawaendi hata shule, hakuna watu wenye anachunga kwa huko. Sasa tunalia sana.
Hii desturi yenye tuko naye ni desturi yenye ya wazee wa zamani, lakini siku hizi watu wameelimika.
She says many of the women who were jailed for engaging in FGM, some of them being very old, had ignored government anti-FGM awareness programs. They now vow to be anti-FGM ambassadors.
Hapa tumepata mafundisho mingi, tunashona, tumefundisha cherehani. Sasa tunaomba tuende huko tuone hiyo nini, tuende tuendelee na hiyo kazi. Tumewacha kazi ya hiyo analetea sisi makosa huko nyumbani.
Joseph Simba traveled all the way from Kimindet Ward in Kilgoris constituency to pay her sister a visit in jail.
Jua tulikuwa na kimila yetu ambayo hata hiyo kimila tungeweka katiba hiyo kimila yetu asitubuliwe mbali, eh? Lakini vile serikali amekaza kamba, tunataka kuongeleza hawa awachane na ile mambo ya kutahiri.
Tulifanya hiyo makosa, hiyo biashara tulikuwa tunapata pesa kweli, hakuwa ni biashara mbaya, tulikuwa tunapata dogo kidogo. Yaani sasa hatuwezi turudia tena.
Kwa upande wa afya haruhusiwi kufanya hiyo maneno kutahiri msichana, lakini mila kwa ya Kiafrika anaona ni bora, lakini kwa kiafya ni mbaya.
Miriam Chelangat says uncircumcised women in her community bear a social stigma. She bowed to the pressure of her community, but she could not escape the long arm of the law.
Naenda kutahiri juu ya watu ilikuwa natusi mimi. Nikasema wacha niende nitahiri, tuelewane na watu wa jirani, tuongee pamoja. Na tungejua, singejua, tungefanya hivyo.
61-year-old Ann Soi's daughter was also jailed for practicing FGM, but she said that back home, women of her age have resorted to alternative means of putting food on their table.
Nalima na kama ng'ombe na sawacha hiyo maneno.
Nilikuwa nateseka, ikifika mtoni nikiongea nasema Miriam, enda kutahiri alafu tukuje tuongee maneno vizuri. Tuongee pamoja, kuna kitu naongea na wewe.
Mimi naomba kitu moja tu. Sijui wabunge, kwa nini wabunge hawezi kupiga kura? Niyo mimi nauliza tu. Hiyo ni mimi nataka kuuliza. Na tena ni citizen ya Kenya, kwa nini naweka kando kabisa? Hata ikiwa ni mbunge lazima apige kura. Achague watu wazuri ile na jua kwa mulika Kenya hii mzuri.
And according to the prison's commander, Eunice Odhiambo, the anti-FGM war is taking shape since most of those jailed for the crime have turned to be good ambassadors out there. Fred Muturi, KTN News.